Mheshimiwa Meya, naongea kwa masikitiko sana sana. Huna watendaji. Labda Kiswahili cha Kigaa naweza nikasema hivyo. Huna wataalamu katika halmashauri hii. Haiendi, haiendi. Na mfano mzuri na mbaya kweli kweli kwenye manispaa hii, mbaya kweli kweli. Tarehe 9 mwezi wa 8 nyie mnapokea Mwenge wa Uhuru ukitoka wilaya ya Muleba. Lakini mpaka leo miradi ya wilaya inasuasua. Hawa wataalamu wameshindwa. Kamati ya usalama tunakaa kuchambua miradi. Is it? Kamati ya usalama wa wilaya tunaanza kuchambua miradi, tukatembelee miradi. Wataalamu nawaambia na mkurugenzi wao walete miradi. Manispaa kubwa kama hii wanaleta miradi ya milioni 200. Mwenge wa Uhuru utoke utokapo unakuja kwenye manispaa hii kubwa kuja kuzindua miradi ya milioni 200. Tunakwenda wapi? Kwamba hatuna hiyo miradi ambayo hata itafika bilioni 1 plus. Mwenge umepita Mkuranga tarehe 22 mwezi huu siku ya Jumatatu, umefungua miradi ya bilioni 500. Bilioni 500. Halmashauri zingine bilioni 1 ngapi ngapi zinakwenda. Lakini manispaa hii tunaletewa miradi ya milioni 200. Tukaikata hiyo miradi ikaanza kutengenezwa upya. Na kamati ikaanza kutembea kwenye miradi. Labda huu, labda huu. Wataalamu wameshindwa kufanya chochote. Wataalamu tunakwenda wapi? Yaani halmashauri yenu haipo kichwani. Mmekaa na mkurugenzi sijui mnajadili nini? Leo kwenye taarifa zetu tukisema hamtoshi mtaanza kutulalamikia. Yaani madiwani wao watoke wakatafute miradi. Yaani Mwenge wa Uhuru uje kwenye manispaa ya Bukoba, tunatembea na Mwenge, kiongozi wa mbio za Mwenge anaanza kunikemea mimi, mkuu leo mradi hatupokei huu, huu hatufanyi. Maana nyinyi wakati mmenyamaza tu na tracksuit zenu na vitenge vyenu. Kwa mnaona jinsi ambavyo mkuu leo anamiminwa pale. Haiwezekani. Na mimi niwaambie, Mwenge wa Uhuru ukiondoka na mimi na nyinyi hambaki. Lakini hatuwezi kusubiri mpaka huko. Imekuja taarifa mkaenda kutafuta hiyo miradi mkaleta. Barua naisoma juzi Mei, naletwa barua kwangu, miradi imeelezwa miradi 30 ndio imekuja. Miradi 30 ndio kuzindua miradi 30 ya bilioni sijui ni 4, bilioni 5 sijui ile. Mingi. Wachambue basi wao ni hii hapa, alafu sisi tuendelee kuipitisha. Hii imeshindikana. Kwa idara. Mimi nimekuwa mkuu wa idara kama ninyi kwenye halmashauri moja. Nimekuwa mkuu wa wilaya kabla ya kuja hapa. Bariadi, Korogwe, Meatu, waulizeni kule mnaowafahamu kule. Mimi kama mkuu wa wilaya na kamati ya usalama hatukuwa na kazi ya kwenda kutafuta miradi sisi. Mkuu wa wilaya ukiletewa taarifa ni kwamba wakuu wa idara wameshapita, wameirekebisha, wameiweka ile final copy ndio wanaleta kwetu, kamati ya usalama tunakwenda. Lakini meya, cha kusikitisha, jambo la kipuzi kabisa, hawajaenda hata kwenye miradi, wamekaa mezani wanaandika, wanatuletea hii ndio miradi. Unakwenda na mratibu wa Mwenge, unakwenda na ukoo wa tuloenda, unamuuliza wewe ulifika kuja kuangalia? Ah, niliwaangalia kwenye karatasi. Mbe kishenzi kabisa. Tunakaa alafu huko kwenye manispaa hii tunaongelea habari ya Mwenge, unasubiri sisi tukutengenezee. Mayor, it's very bad. It's very very bad. Mheshimiwa madiwani, wataalamu wameshindwa kuwaletea hata mpango tu. Kuna bilioni bilioni kadhaa hizo ya kujenga stendi ya Kyakailabwa. Lakini leo wataalamu wanashindwa kuwatengenezea mpango tu, tukatafuta taa zege kitu fulani cha kumwaga kwenye stendi na magari yakaendelea kuingia. Leo hii katika hali ya kawaida stendi ya Kyakailabwa inakamilika lini? Lakini leo hata kama stendi ya Kyakailabwa imekamilika, ni kweli ambako tutashindwa kutumia stendi ya mjini hapa kwa matumizi ya stendi hivi? Leo mabasi yote sijui kina Najimulisa sijui kina Zuberi wote wakitoka Dar es Salaam watakwenda Kyakailabwa. Lakini tutakuwa tuna town ya ice ambazo nyinyi hamnazo hapa, lakini tutazitafuta baadaye town ya ice za kuwabeba abiria, kuwatoa kule kuwaleta hapa mjini. Haitatumika ile ile stendi. Leo tumechukua ile tumeweka floor pale kwenye stendi inayotumika sasa, ikawekwa vizuri, hakuna tope. Stendi imekwenda kule, hizo teksi zilizosambaa mjini, kwa nini stendi ile isiwe stendi ya teksi? Na matumizi yakaendelea yale yale. Stendi zikaingia na kutoka na kulipa, na stendi ikaendelea kutumika kwa maana ya matumizi hayo mengine. Lakini leo liko tope lile. Mvua ikinyesha watu wanapiga picha zile wanatupia kwenye mitandao. Mkuu wa wilaya yupo, watu tunakanyaga tope. Mkuu wa wilaya yupo, madiwani wapo, lakini tope limejaa kwenye ile stendi iko pale. Mnawapokea wageni siku ya mvua pale, ni matope, ni matope kweli kweli. Mtu anawahi gari saa 12 asubuhi anatumbukia kwenye maji haoni. Anaingia kwenye basi ni tope kweli kweli. Waheshimiwa madiwani, simameni kwa nafasi yenu. Niliongea na meya siku moja nikasema, au mimi na kamati ya usalama tukatoe tamko pale pale, maana hatushindi. Lakini tukasema hapana, mheshimiwa meya, hebu na hili ajadili na nyinyi.
Na mimi niombe mheshimiwa madiwani, mheshimiwa meya, kabla kikao hichi kuisha, najua labda kama mmeshajadili mjajadili, hebu angalieni habari ya ile stendi.